Makundi mbalimbali ya wananchi wanaoishi jirani na hifadhi ya taifa ya Milima ya Udzungwa, wakiwemo watu wenye ulemavu, wanawake na vijana, wamejengewa uwezo wa kujipatia vipato mbadala kwa kuendesha miradi rafiki na mazingira kwa lengo la kupunguza uvunaji wa bayoanuai zinazopatikana ndani ya hifadhi. Mwanaidi Mkwizu anaripoti kutoka Kilombero mkoani Morogoro.
Bi Sijali Menda ni miongoni mwa watu wenye ulemavu anayenufaika na mradi wa kilimo cha mazao ya mboga mboga kwa njia ya kilimo nyumba, yaani greenhouse, huku kikundi cha wanawake kikiendesha mradi wa mgahawa.
Tumekuja hapa wakanionyesha, walivyonionyesha kweli matunda yalikuwa yananilipa sana. Nimevuna sana hapa matunda, nilipata kama 180,000.
Kwa hiyo sisi kwa ujumla, kwa sisi tunanufaika. Pili, tunawaomba vijiji vingine vya pembeni tofauti vilivyokuwa visivyopakana na hifadhi wasichome moto, wasiue wanyama, kwa sababu hizi ndo mafanikio yetu.
Pamoja na miradi hiyo kwa makundi maalum, mfuko wa hifadhi ya milima wa Tawi la Mashariki pia umekuwa ukitoa fedha kwa hifadhi ya Udzungwa kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya utalii na kuboresha mipaka.
Jamii hii ni wana mchango mkubwa katika uhifadhi, kwa sababu kama tunavyoelewa, wahifadhi, wataalam, maaskari, hatuwezi kumudu kuzunguka eneo lote la hifadhi. Jamii ni kubwa, lakini kimsingi pia jamii hii, uhifadhi huu tunaufanya kutokana na manufaa chanya ambayo yatakimbia baadaye kwenye jamii, kunufaisha jamii moja kwa moja.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Kilombero mkoani Morogoro, yalipo makao makuu ya hifadhi ya taifa ya Udzungwa. Mimi ni Mwanaidi Mkwizu, ITV.